Ndalama vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kwema.
Kwema.
Umesikia kauli ya kocha wa Fountain Gate huko?
Kocha nimemsikia na tunasikitishwa sisi jopo la makocha kumuona kocha anafanya press na kuongea kauli kama zile. Ni jambo la kusikitika kwa sababu sisi makocha tuna sheria zetu na principles zetu. Sisi ni makocha.
Wewe ni kocha.
Kocha na leseni ya CAF Pro. Yaani na leseni kubwa ya CAF Pro ambayo leseni niliyokuwa nayo mimi hata yule kocha aliyomtambulisha jana Yanga hawana. Sasa wewe kocha Yanga sana leseni A. Wewe hujui?
Nayo najua.
Wewe hujui kama Yanga amechukua kocha mwenye daraja la chini, ukijui iko kitu? Kocha ana leseni A.
Ana ubingwa yule.
Ubingwa wa nini? Wapi kauchukua?
Si klabu bingwa.
Mwaka gani?
10 16.
Tarehe ngapi mwaka lini? Wewe ulishawahi kuona kachukua ubingwa yule kocha lini?
Mwana finali yule.
Mwaka gani?
2016 15.
Mwaka wewe uliona wapi anacheza 2016 mwaka kachukua finali? Lini ulimuona? Mnatutetea sisi siasa. Yaani kwamba tunaona sasa tufuatilie mpira wa Afrika. Mnatuona sio wapumbavu. Unajua Yanga anatuona sisi wajinga sana. Na ndio maana ile taarifa yao waliotoa wamekosea, ameandika umma. Umma, wameandika umma, M ziko ngapi?
Si makosa yale ya kiasi.
Ndio haya makosa kutudanganya sisi. Kwa nini unapenda sisi kutudanganya? Kwa nini Yanga anapenda sisi kutudanganya?
Wanaona kama watoto nyinyi.
Nimechukizwa na kitendo cha kocha wa Fountain Gate leo kusema yeye ana chembechembe za Simba. Kitendo kimenisikitisha kutoka moyoni mwangu na sijafurahishwa na iko kitendo.
Sema maoni yake.
Hamna. Hata kama kocha, kuna makocha ngapi Tanzania hapa tunajua na mapenzi na Simba na mapenzi na Yanga. Ila kwenye press zao shai kusikia anasema kauli kama hiyo.
Mahaba yamezidi.
Hakuna, huwezi kutakiwa kocha ongee kama vile kwa sababu unatengeneza lugha nyingine. Haya, imagine imetokea leo Fountain Gate kafa goli 5. Kauli zitakuwaje? Zitakuwa ndugu yao kocha wakawa, na zitakuja kauli hizo. Na ndio maana naamini kwamba ule kocha katengenezwa bomu kwetu sisi hapa. Tuonekane kwamba yani kushusha pressure ile ya kocha wao mwenye leseni ndogo kwamba wamemuiba kocha, wamembaka kocha kutoka wapi Singida. Kwa sababu Yanga wabakaji.
Wabakaji?
Wabakaji. Yanga Kubaka.
Wale wanajuana bana. Wale wanajuana.
Hajambaka kocha KMC. Kocha KMC hajambaka.
Si desturi yao.
Tunapoongelea kubaka, labda ni tafsiri, labda inaweza kama nimetumia neno gumu kidogo watu washindwe kulielewa. Tunamaanisha nini? Kwa nini kocha Yanga tunaita wabakaji? Ni kumvamia mtu ambaye sio halali yao.
Ndio ubakaji.
Ubakaji kwa sababu walienda kumtambulisha kocha KMC ikiwa wenyewe KMC hawajui, hawana taarifa na mchezaji kocha wana mkataba naye. Yanga wamemtambulisha kocha wa Singida, wenyewe Singida hawajui na bado wana mkataba naye kocha wao. Kwa hiyo na Singida akaposti kusikitishwa na swala la ubakaji.
na hilo swala,
Kwa hiyo Yanga ni wabakaji wa makocha.
Lakini hao wabakaji hawachukuliwi hatua wala nini? Yanaisha juu juu tu.
Kitu tunachosikitisha, yani kitu ambacho mimi kinanisikitika, ni nasikitika hivi muda wote. Kwa nini wanafanya uhalifu kwenye mpira na timu mnaiangalia ipo, uongozi mnauona? Kwa nini wanashindwa kufuata sheria? Unajua kuna vitu sisi tunavichekea Tanzania, alafu Simba ameviacha muda mrefu, mnaweza mkashangaa kwa nini Simba inafanikiwa kimataifa. Kumbe Simba tayari ishajitengenezea imara yake kujiweka kiprofessional football. Kwamba sisi tayari tushaka katika uongozi wetu kufuata protocol, na ndio maana hata mifumo tunaofuata hata sisi kimataifa tunakuwa tunafanya vizuri. Ila uhuni wanaoleta Yanga kwa sababu yani wanafanya uhuni mkubwa kwa hata protocol za mpira hawajui, na ndio maana kimataifa utakuta wanashindwa kufanya vizuri Uhuni wanaofanya, si ndio?
kwa sababu ya uhuni wao.
Kuna uhuni mwingine umeibuka huu hapa wa kushinda magoli mengi mengi KMC.
Huu ni Mandala, si uwezo
mkubwa. Huu ni uwezo gani? Fountain Gate hii Ken Gold mechi ya kwanza wanacheza kule kwao, matokeo yalikuwa ngapi ngapi?
1-0. Alishinda goli moja.
Kwa nini mechi zote Yanga toka hapa akashinde goli nyingi kuanzia goli 5, goli 6, kwa nini ashinde goli 6 6 hapa?
Si nyumbani kwake?
Sio nyumbani kwake, kuna uhuni unafanyika. Ila sisi tunafurahi na uhuni wao wanaofanya kwa sababu ndo wanazidi kudrop chini baada ya kwenda mbele.
Uhuni gani? Unipe kodi Mandala.
Huo uhuni wanaofanya wao sisi tunafurahia kwa sababu wanashindwa kucheza mechi yenye upinzani na kuirahisisha mechi iwe ya kawaida. Ndio kama vile paka Duke Abuya anacheza, unamuona anacheza vizuri, si timu nzima inacheza, kumbe sio uwezo wao.
Wewe sio wewe, mbona uwezo wa Yanga?
Kama ndio uwezo wao, Tungeona uwezo kwenye kundi walikokuwa wanaocheza wao. Klabu bingwa kwenda kwenye mechi za ushindani.
Swaliteleza.
Kuteleza mechi ngapi? Mechi ya kwanza klabu bingwa wanafungwa nyumbani. Mechi ya pili wanafungwa. Mechi ya tatu wanasare. Yaani unaonyeshwa uwezo gani kwamba Yanga hawana, wanatengenezewa mazingira.
Na afisa habari wa Young Africans hapa.
Tafsiri sahihi. Ngoja nimueleweshe hata Ally Kamwe. Unajua Ally Kamwe ni mtoto mdogo haelewi mpira, sio mimi kiasi kile mpaka inaniuma. Tafsiri sahihi ya timu inayobebwa unapata katika mashindano mengine tofauti na mashindano unaocheza. Do you understand me?
I'm understanding.
Tafsiri sahihi ya timu inayobebwa unapata kwenye mashindano mengine. Au ili tukujue mwanangu, wewe unasoma shule fulani, lakini ile shule inawapa nyinyi majibu kila siku una pasi. Ili tukujue kwamba wewe kweli una pasi au unapewa majibu, tukupeleke shule tofauti na ile unaofanya nini, unaosoma, tuone matokeo yako unayopata.
Nyie shule tofauti mnafanya vizuri.
Kwa hiyo sisi Simba wanatushtumu tunabebwa na marefa, lakini mashindano mengine tunafanya vizuri.
Na mna marefa kule Tanzania.
Tumeenda robo sisi kule shirikisho. Hii Yanga ambayo wanalalamika kwamba Simba anabebwa, wao mashindano mengine tofauti na haya wanafanya vibaya. Tafsiri sahihi kwamba Yanga ndio timu inayobebwa, sio Simba.
Wenyewe wanazungumzia ndani hapa, penalti zimezidi.
Hivi unanielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Timu inayobebwa, ili upate tafsiri sahihi timu gani inabebwa, angalia mashindano mengine wanaoshiriki. Simba mwenyewe anapata penalti nyingi. Simba anakutana na mechi ngumu. Simba anapata upinzani wa ukweli. Simba na Coast pale KMC ulikuwepo.
Na niliona
Umeona upinzani ule? Mechi nyingi Simba anapata upinzani. Kwa hiyo pale Simba anapata ukomavu, na ndio maana hata ukienda michuano ya kimataifa Simba inafanya vizuri kwa sababu ukomavu wanaopata kwa, yaani upinzani wanaopata ndio wanaenda kukutana nao kule.
inawasaidia.
Yanga wanapata urahisi wa game. Kwa hiyo ile inawapumbaza.
Ndio kama wanaokutana nao sasa hivi.
Kama vile ukashinda 6. Katoka kutolewa juzi robo finali, mechi inayofuata anakuja kushinda goli 5. Robo finali kashindwa kupata goli hilo. Hivi unanielewa vizuri kwanza?
Nakuelewa.
Inakujia akilini kwanza. Robo finali kashindwa kupata goli hilo.
Moja.
Mechi inayofuata hakununua, anakuja kupiga mtu goli ngapi?
Si alikutana na wapinzani wagumu.
Wewe acha usiasa bwana.
Wala sio wapinzani wagumu wale.
Nimekwambiaje? Ili tumuone kweli Yanga yupo stable. Kwani Yanga na kikosi anaweza kushinda goli 5. Kama unaweza kushinda goli 5, goli 6 hapa, kwa nini klabu bingwa ushindwe kupata hata magoli mawili? Uone, kumbuka Simba Mikisoni.
Naikumbuka vibaya.
Unakula 5, anakuja hapo mwingine anakula 7 kutoka huko National. Unakula 7, unaenda kukutana si Mkara anakula 3. Ile ndio tafsiri sahihi ya timu iliyoendelea.
Striker la
Unakumbuka Yanga ya Gamondi?
naikumbuka.
Unakula 5, anakuja si nani anapiga hapa 4. Si ndio? Ile ndio timu yenye ushindani sasa. Lakini Yanga hii ya mchongo, maana Yanga ya mchongo, Yanga ya kuchovya hii.
Hii Yanga
Hii Yanga ya kuchovya ya mchongo. Hii Yanga ya mchongo anapiga mtu goli 6, akienda klabu bingwa anatoa sare. Anapiga mtu goli 6, inatakiwa goli moja tu ndio robo finali ambayo mechi inampa sifa, anafeli. Which is which? Au tuna kitaalamu tunaita what is mean. Yaani tafsiri yake nini?
Mimi club bingwa.
Umeona? Tafsiri yake sahihi yani kama kumnyoshea maelezo, klabu inaobebwa asilimia kubwa. Simba na Yanga sikatai, zote zinabebwa.
Zote zinabebwa Simba na Yanga.
Lakini timu inayobebwa asilimia kubwa ni Young Africans.
Kila wote zinabebwa.
Narudia. Simba na Yanga ukizichunguza zote zinabebwa na marefari, lakini timu inayobebwa kwa upande mkubwa Young Africans. Yanga kajitengenezea imaya yake kwenye ligi kuu.
Kubebwa.
Yanga kaenda mbali kutia hela kwenye ligi kuu kuanzia vilabu vidogo vidogo na paka kwa marefari. Yanga mpaka unaona inashinda, ukitoa udhamini wanaofanya GSM, kuna mambo yanafanyika timu zikija hapa Dar es Salaam.
Mambo gani Mandala?
Watu wakija hapa wanapangiwa hoteli kubwa.
Kawaida.
Watu wakija hapa wachezaji wanakula posho kubwa.
Kawaida.
Ili Yanga ashinde goli 6.
Timu pinzani Kawaida.
Timu pinzani. Ila Simba tunakuta na mechi yenyewe pinzani. Ukiona Simba kampiga mtu 5-5 kweli. Ukiona Simba kampiga mtu 3-3 kweli. Ukiona Simba kashinda goli 4-4 kweli, penalti penalti kweli.
Umeona striker?
Nani?
Mchezaji wa Wydad.
Nani?
Anaongoza top scorer.
Nani? Mzize ana goli ngapi?
Mzize. 9.
9. Kazipata kwenye mechi ngapi? Mechi gani? Aliocheza yeye mpaka apate hizo 9. Ile mechi ile ligi timu yenyewe ina pointi 6. Michezo 17.
Sikiliza, ujue sisi Simba sasa hivi tunachokifanya tumwangalie nani kafanya nini. Sisi tunaangalia kilichokuwepo mbele yetu. Kwa hiyo kama unakuja mbele, uwe Barcelona, uwe Madrid, uwe Manchester, uwe Yanga, uwe Tabora, uwe nani, kipigo kitakukuta.
Kwa Simba hii.
Yaani sisi tunachokifanya hatuangalii ratiba. Sisi tunaenda kucheza mechi. Na wala hatutaki kujua tunakutana nani uwanjani. Sisi tunaenda tu uwanjani, tukikuta Manchester si kipigo, tukikuta Madrid kipigo, tukikuta Yanga kipigo.
Maneno yako haya Mandala, maneno yako haya.
Nakwambiaje mdogo wangu? Sisi ndio Simba tushaamua mpango huu kupiga arrangement of football. Kila mtu ana play part yake.
Shukrani.
Nashukuru.